Niko na Chief once again. Leo ni Saturday, jana ni Friday. Jana ilikuwa Friday, alikuwa naenda temple kama kawaida. So kuna vitu zili happen jana, hata hatukumeet naye kwa sababu aliniambia naenda temple, kuna new recruits, kuna form mpya ya kujaza bla bla bla. Mimi singeweza kwenda kwa temple kwa sababu mimi si mwanachama. Wewe si nyinyi mnajua mimi si mwanachama. Me I'm just a media person. Karibu sana bwana Chief.
Asante sana bro.
Jana tulimeet asubuhi ukaniambia unaenda temple.
Jana tulimeet asubuhi, nikaenda temple. Kwenda temple kidogo nikashughulikia kuprepare watu wenye walikuwa wanakuja kufanyiwa initiation.
Hebu tuambie process, nini ili happen kwa hiyo temple jana? Watu wangapi waliingia? Nini?
Jana kuna watu waliingia, kuna Watanzania walikuja watu wanne, alafu kulikuwa na Wakongo saba, alafu kulikuwa na Wakenya karibu 22.
Wanaingia kwa Freemason.
Kulikuwa na Warwanda wawili na Waburundi tatu.
Watu wengi waliingia.
Jana watu wengi wameingia, wamefanyiwa initiation jana.
Yaani kuna watu jana waliamua Mungu hayuko. Shetani.
Waliamua wamechoka na maisha ya Mungu, waoni mafanikio. Na walikuwa wamemaliza mambo na requirements zile zilikuwa zinahitajika, so initiation yao ikawa booked jana na walishafanyiwa initiation kwa temple.
So they are new members. They are living in heaven.
They are already new members. Sasa wako katika familia ya Freemason. Sasa wameingia heaven. Wameingia heaven bana.
Wameingia heaven. So all this initiation ilikuwa under you.
Si mi ndio nilikuwa nimewasimamia, ilikuwa under me kama grandmaster.
Kuna wenye waliambiwa walete sacrifice
Ya mbuzi.
Ya mbuzi ya kwanza anza. Ukiingia mara ya kwanza then sacrifice ya mbuzi.
Ya mbuzi. Sacrifice ya mbuzi. Lazima unajua, lazima uappreciate, lazima pia ufanyiwe madhabahu ya kuku cleanse uingie katika familia ya Freemason. Unajua kama kawaida damu ya mbuzi inajulikana sana kwa cleansing.
So walileta mambuzi zikachinjwa.
Zikachinjwa, mambo na kafara, unajua zingine hizo za ndani, but kafara ilifanyika ya mbuzi.
So hizi hii mbuzi,
Sio watu venye watu huwa na dhania ni mbuzi.
so mbuzi inachinjwa alafu hiyo damu inamwagika alafu inaongeleshwa hiyo damu.
Sasa wewe unataka kuingia deep.
Ingia kidogo, ingia kidogo.
Hapana. Sitaki kuingia deep bana.
Yeah. Juu kama mlifanya the whole day kumaanisha hiyo kazi ilikuwa kubwa.
Kazi ilikuwa ngumu. Kuinitiate watu over 70 si mchezo bro.
Over 70 people.
Sio mchezo.
Do you think kwa nini watu wanaamua sahii kuingia mambo ya shortcut ya kishetani?
Life ni ngumu saa hii. Life ni ngumu. Alafu sasa unaona maisha ya saa hii, hata mshahara ukiandikwa mshahara ya 50,000 ulipwe, uko na rent, uko na transport, uko na school fees, uko na bills zako, uko na transport hapo.
Haisaidii.
So unaona hiyo ni pesa kidogo na uchumi ya saa hii. Saa hii hata mtu akikupea 20,000 uende nayo shopping hata kwa supermarket utarudi na nini? Utarudi hata na shopping yenye utakula wiki na uko na watoto.
Hata huwezi beba carrier bag.
Si ndio hiyo sasa. Maisha ni ngumu. Sasa na unajua shortcut ni kwa shetani huku.
Sasa maisha ni ngumu Kenya pekee yake ama the whole world?
Hey bro, hata Kenya at least tuko sawa. Bro, Congo, unaona watu wanatokanga Congo. Wananililia kama kuna Wakongo nimeinitiate wenye walitoka Congo. Bro analia sana, shida iko Congo. Licha ya Congo kuwa na minerals, unajua minerals, hizo minerals hazifaidi wa Congo wenyewe. Watu wana benefits ni kutoka nchi zingine. Ndio maana unaona vita ziko Congo mara kwa mara. So bro, wa Congo wanapitia shida na wa Burundi
Ndo wanataka
sana, wanataka sana Burundi na Wakongo.
Wanapitia shida sana. Na Tanzania pia. Watanzania unajua wengi, unajua Watanzania wengi wamejiunga na Freemason wengi sana hata kushinda Kenya.
Hata kushinda Kenya.
Eh.
Watu wa Freemason.
Watanzania wengi, yani ni kama yani wanaamini hiyo. Unajua Tanzania Uislamu ni mingi kushinda
Ukristo.
Ukristo, eh.
And mostly iko align na Islamic sana.
Na sitaki kukuficha, Waislamu wengi sana wamejiunga na Freemason. Hiyo wacha leo nikuambie hiyo siri. Wengi sana wamejiunga na Freemason. So Tanzania ndio wanaongoza hata kwa numbers ya kujiunga na Freemason. Wengi wamejiunga.
Kwa nini mtu wa nchi ingine ajoin na Kenya? Mbona asijoin na huko?
Sasa unajua, to be one, ask one. It's all about kupatana na mtu legit. Na unaona ukienda kama Tanzania kuna wakora wengi sana wamechukulia mambo ya Freemason kuwa mboka. Unajua Conning people, kuwadanganya watawasaidia na hawawasaidii.
Conning people.
So Watanzania wamepigwa huko, lakini sasa wakikuja huku Kenya wanapata mimi ni legit na waelekeza na process ambayo ni ya ukweli, so wanasaidika kwa njia ambayo iko genuine.
Hizo mapete unazipeananga, mtu anaweza chukua katumia kama hajaingia Freemason?
Eh, unaweza pete unatumia.
So you buy?
Eh, you buy. Kwani si niliuzia Chuka Kenyan Prince ana trade na pete, si ni mimi nilimuuzia.
Chuka Prince.
Chuka Kenyan Prince.
Kenyan Prince, yeah.
Ni mimi nilimuuzia pete yenye ana trade nayo. Kwani hukuona kijana venye alikuwa anateseka bana, akipiga vipindi za forex?
So yeye ndo alikutafuta ama uliona tu online anateseka?
Chuka alikuwa morio wangu hata akiwa comrade, so akiwa tu Chuka University. So unajua aliniona mtandao, sasa akanipigia, "Achifu, mi ni comrade." Sasa tulikuwa tumesikizana tu. Sasa nikaona kijana huyo ako anaweza enda far. Unajua mimi ni mtu wa kuempower watu, nikaona kijana anaweza enda far. Nikamwambia, "Bro, hizo vipindi unapiga hizo unaweza iturn, eh? Ikuje ikuwe kitu real na ikutengenezee pesa." Si Chuka nikampatia pete, alitrend. After kutrend akaingia trading, akaanza kutrade sasa forex.
So hii nini, hii mambo ya Chuka kushine shine na trading ni pete yako?
Nilimpea pete. After one month amenunua Gari.
gari.
Na hii si kipindi, hii by the way ni reality yenye hata yeye ukimuuliza atakuambia. Mtafuta hata muinterview, mwambie pete yenye ana trade nayo nani alimpa, na ako nayo mpaka saa hii. Sikumpa, nilimuuzia 15,000 Kenyan shillings, nilimuuzia Chuka Kenyan Prince.
Na imerudisha. Sasa hata hiyo 15,000.
Hii bro. Jamaa sasa, jamaa alitoka nini maisha ya ghetto. Sahii jamaa anaishi huko Tatu City kwa nyumba yake yenye amenunua. Eh? Aya, jamaa ndio yeye anaendesha, ako na Benz, ako na BMW, zote ni convertible. Kijana sahii ako na kichele. Aya, umeona sasa, baada ya mimi kumpea pete, hiyo pete yenye nilimpea inamsaidia kutrade na tena kuimba. Uone anapiga music bana, uone venye anapiga ngoma kali hapo Chuka Kenyan Prince. Ama hujasikiza ngoma zake?
Yeah, nasikia tu ametoa ngoma.
Ni nini, kazi gani? Si ni pete bana, eh?
So hizi nini sasa, lakini chief, ni kama ile story ya Dapaman. Watu walikuwa nafikiri ni uongo.
Watu walikuwa wanafikiria ni unajua sasa watu unajua sasa shida na Wakenya, mimi nikiwaambia reality wanaona, unajua wamezoea vipindi, wamezoea kupigwa vipindi, wamezoea uongo, kuambiwa uongo.
Wamezoea
Na mimi sasa mi siwezi kuja ni face camera ama nikuje nikuambie uongo. Mi nikikwambia kitu ni reality, hivyo venye iko.
Hata Daba mwenyewe alisema ni ukweli.
Bro, na kuna watu wengi nitakutajia nyuma ya kamera wenye nimesaidia, lakini hiyo ni mambo yangu mi na wewe.
Wenye wako limelight.
Wenye siwezi wataja mbele ya kamera. Hata we mwenyewe utaona kweli mimi si mtu hivi hivi mwenye watu wanaonanga tu hivi mimi ni mtu mkubwa, kuna mahali naheshimika na watu wakubwa hapo juu kwa government. Kuna mahali tukifika,
Niliona hata jana ukipigia simu na lawyer fulani nikwambia, "When are you starting campaign?"
Mambo ya campaign, si uliona lawyer huyo sasa?
Hata nilishangaa.
Mimi ndio nimemsaidia na saa hii amefika step ingine kubwa sana. Si ulisikia akisema, "Chief, when are you starting campaign?"
Campaign. Sasa unaenda kuvie Western, eh?
Mm. Na yeye ako ready hata kunipea pesa nifanyie campaign na yuko kwa chama. Unajua aliniambia, "Chief, Chief, umepause ground kwanza, imetulia.
Ako kwa chama?
Kuja tena tetemesha ground kidogo." Mi niko ready kuchip in, nikusukume we kama bro pia uende utetemeshe ground. Sa unajua mimi mambo na politics, unajua nilieka break kwanza kuona akina nani wakuje kwanza wapige kelele hapo kwa ground. Sasa mi nikikuja naziba miguu zao au sauti yao naziba kabisa. Unaona?
Sasa but unaonaje ground?
A ground bado inanikubali. Sasa ni kuingia pale napiga non-stop mpaka next year mwezi wa 8.
Unasoma wapi?
Kwa ballot, lazima niko kwa ballot.
Unasoma wapi exactly?
Hmm?
So unasoma kwa MP?
Eh, MP.
Wapi hiyo area?
Butula constituency.
Ah, kuna Butula constituency?
Iko Busia. Iko Busia. Ni home ground. Nitakupeleka huko siku moja, tutatembea usikize ground. Eh.
Sasa Chief, sasa zile wenye unasaidia watu hivi, alafu naona umesaidia watu wengi, then unapata mtu mwingine anasema hizi pesa za kishetani, anaongea mbaya, na umemsaidia. Wewe una feel aje? Wewe inakuumizanga?
Hainiumizangi kwa sababu naonanga huyu ni mtu mjinga, ajui kitu yenye anaongea, kwa sababu pesa already imemsaidia kile kitu ambacho alikuwa anataka kufanya. Unaona? So mimi kwangu niko happy kwa sababu already nisha donate charity yenye ningefanya. Unaona bro? So haiwezi niuma.
Ushamsaidia mtu akakuwa na entitlement?
Wako wengi sana, wengi. Si hata Ngozi wa Mgothe, si uliona bana?
Gotha Mgothe, Gotha Mgothe mlifanyaje?
Ngothe wa Mgothe alikuja akilia, Wakenya wanataka hata ikabidi nikatumia nguvu za jicho la tatu, nikatuliza watu, nikaona hapa ndio sasa nicheze na hao watu vizuri, ndio wakubali huyu jamaa kwa ground.
Mlifanyana
Si nilimtoa ushago na gari yangu.
Gotha Mgothe.
Ngozi wa Mgothe na gari yangu nikampeleka kwa baba, akaomba msamaha.
Kwa Raila Odinga.
Unajua mimi na wakingi na evidence ni kuonyeshe. Si Ngozi wa Mgothe ndio evidence niko nayo na kuonyesha hapa. Nilimbeba mimi na gari yangu nikampeleka kwa Raila Amolo Odinga. Kufika huko nikamuombea msamaha, nikampeleka mpaka kwa Ida Odinga, kwa familia ya Odinga yenyewe, nikamuombea msamaha, wamsamehe kwa sababu wa mdomo iliteleza kuongea, na jamaa akasamehewa. Nikampeleka kwa kaburi ya baba akasamehewa, na baba kwanza akamsamehe na Wakenya wakamsamehe, si ndio akamkubali akarudi Nairobi bwana. Jamani nilimpea 100K lakini kufika Nairobi tena akaanza kuongea mbaya kunihusu. Baadaye tena anapiga ananiambia ati alikuwa anataka trend ya kuingia mjini. Sasa trend ya kuingia mjini na anaongea mbaya huyo jamaa. Na jamaa alikuja hata siwezi sema kwa sababu nilimsaidia itasaundi vibaya kwa sababu
Utanitumia hizo mavideo.
Nitakutumia hizo video juu najaribu kuni, unajua hii simu iko na video mingi za evidence.
Sasa Sasa wewe kuna evidence ya kila
Niko ya kila mtu mwenye nimesaidia, niko na evidence yake hapa. So siku naweza amua kuna watu wengi nimesaidia, niko na evidence zao nimezikeep hapa.
Wewe unajuanga huu msee anaweza enda hivi.
Sinajuangu huyu mzee anaweza enda aanze. Unajua kuna mtu ukimsaidia lazima ukeep evidence bana.
Juu behavior zake.
Behavior haya, huyu ni nani? Ngoja mgoje. Si ndio huyu? Si ndio mimi hata nikamuombea msamaha hapo. Ukisikiza hiyo video, si ndio mimi na Ngozi hapo kwa baba. Ni mimi nilimpeleka nikamuombea. Video ziko mingi. Si unaona?
Sasa utanipea hizo mavideo.
Nitakutumia hizo mavideo utawauploadia hapo. Nilimpeleka kwa kaburi ya baba nikamuombea msamaha, nikaenda na gari yangu nikamuombea msamaha kwa baba. Na akasi ndio huyu tukienda kwa kaburi na yeye ya baba. Si ndio huyu na yeye Ngozi wa Mgozi ya mbele mimi. Akaomba msamaha. Wakenya wakamsamee. Sasa akajaa kiburi tena na asanti. Sasa na unajua naye mimi naye sasa ukijaa kiburi, sasa ndiye alikuja tena akateseka. Si ulisikia alikuja tena hata akafungiwa nyumba tena, Nyumba tena akarudi kunibegi ati nimchukulie nyumba.
Akaibiwa, akafungiwa nyumba, sijui.
Nimesaidia watu wengi.
Unajua nashangaa na hizi evidence zako ziko tu.
Ziko mimi hii simu imejaa hivi, hii simu ni evidence. Kwa watu wote ni evidence. Hata mtu nikumfanyie ni kuna watu wengine, hiyo acha nisiseme, hiyo ni ya ndani ya chama.
Kuna evidence ya huko ndani sasa.
Kuna pia ya ndani na kuanga nayo.
Lakini Chief, you are vying for MP, Butula constituency.
Yes.
Ukiwin hiyo kwa MP, will you still be participating, like initiating people still in Freemason?
Yes. Yes, hiyo sasa ni hiyo ni cheo nilipewa kwa chama. Nitahudumia tu chama na bado nitahudumia wananchi.
Sasa
Uzuri, sasa unajua uzuri, unajua Freemason ni dini tu yangu ambayo mimi naamini tofauti na venye Wakristo wanaamini, but mimi bado ni Benard tu yule yule. Unaona, ni dini tu nilihama nikaingia kwingine, lakini mimi bado ni yule yule tu.
All right. Thank you.